Tunazindua tuzo ya mwajiri bora wa mwaka kwa mwaka 2022. Na labda turudi nyuma kidogo tu kwamba tuzo ya mwajiri bora wa mwaka ya mwaka Employer of the Year Award ni zoezi ambalo lilianzishwa na Chama cha Waajiri Tanzania mwaka 2005, ambapo inalenga kutambua wanachama wetu waliofanya vizuri katika kuweka mikakati bora na thabiti katika kusimamia rasilimali watu na kufanya biashara kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa, lakini pia kufanya zaidi ya kile ambacho kimetolewa kwenye sheria, kwa sababu kwenye sheria za kazi na ajira tunasema kwamba yenyewe sheria inatoa minimum standards, lakini tunawashauri na kuwashawishi wanachama watoe juu ya kile ambacho sheria inatoa ili kuongeza tija na ufanisi mahala pa kazi. So, kwa hiyo tangu kuanzishwa kwake tuzo hii ya mwajiri bora wa mwaka imeendelea kuwahamasisha waajiri wengi zaidi kurekebisha na kufanya vizuri zaidi katika maeneo yao mbalimbali mahala pa kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu ili kuweza kufanya biashara kimantiki na kupunguza migogoro mahala pa kazi. Na labda mtakumbuka kwamba kwa miaka miwili sasa Chama cha Waajiri Tanzania kilishindwa kufanya tuzo hii kwa sababu ambazo sisi wote tunazifahamu, janga la Uviko 19. Na katika kipindi hicho sasa mtakumbuka mara ya mwisho tulifanya tuzo hii ilikuwa mwaka 2019, ambapo waajiri ambao walishinda tuzo hii waliweza kupatiwa tuzo hizo tarehe 18 Disemba mwaka 2019. Na labda nitumie nafasi hii kuwashukuru wote ambao walishiriki mwaka 2019 na kuwashawishi kwamba na mwaka huu pia waweze kufanya nini, kushiriki, na kuwapongeza wale ambao walishinda. Sasa labda mtu anaweza akajiuliza, katika miaka hii miwili ambayo tumeshindwa kufanya tuzo hii tulikuwa tunafanya nini? Tumeweza kurejea zile tuzo na vipengele ambavyo tulikuwa tunatoa kwa kipindi kile, ambapo kulikuwa na vipengele 27. Tumevirejea sasa hivi kuna vipengele 14 ambavyo vitakuwa vinashindaniwa, na ambapo baadaye pia kutakuwa na tuzo zitakazotolewa ambazo zitakuwa katika makundi 7. Na pia tumeweza tushirikiana na mshauri mwelekezi Profesa Kundi na timu yake, tumeweza kuzipitia upya na kuongeza. Kwa hivyo basi kwa mwaka huu utaona kwamba tumeweza kuongeza vipengele 4. Na mtu anaweza kujiuliza kwa nini tumeamua kuongeza vipengele hivyo. Tumeviongeza vipengele hivyo ili tuendane na wakati tuliokuwa nao sasa. Tunajua kwamba kuna janga la Uviko limetokea, kuna masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi, kuna masuala ya haki za wanawake na jinsia mahala pa kazi. Hivyo vyote tumeweza kuvizingatia. Kwa hivyo tu labda kwa kuwasomea tena, tumeongeza tuzo ya namna ambavyo makampuni yanakabiliana na majanga yanayotokea katika maeneo ya kazi, kwa mfano janga la Uviko 19, managing during crisis, mabadiliko ya tabia nchi tutaita climate change au climate governance, tutaita kuna nyingine ya haki na usawa wa kijinsia, gender equality and equity, lakini pia ukidhi wa matakwa ya kisheria, compliance with the regulatory authority. Hizi ni maeneo mengine mapya manne ambayo hayakuwepo hapo awali, au mengine yamefanywa tu marekebisho ili kuwa bora zaidi. Lengo kama nilivyosema mwanzo ni kuongeza tija, lakini pia kuongeza ushindani, lakini zaidi ya hapo ni kuendana na wakati tuliokuwa nao sasa kama ambavyo nimesema hapo awali. Na tuzo zile award hazijabadilika, kwa maana ya kwamba kutakuwa na maeneo 7 ambayo tuzo hizo zitatokea, ambapo tutakuwa na yule mshindi wa jumla tunamuita overall award, alafu kutakuwa mshindi ambaye atatokana na sekta ya umma, hiyo award yake itatolewa tuzo. Kutakuwa na tuzo ya sekta binafsi, lakini pia kutakuwa na tuzo ya mashirika ya ndani tutawaita Local Employers Award, lakini pia kutakuwa na tuzo ya NGO Employer Award, tunasema mashirika yasiyokuwa ya serikali, na tuzo ya kulingana na ukubwa, size based award, na ya mwisho kabisa kutakuwa na tuzo ya local content.
au maudhui ya ndani. Hizo ndizo tuzo ambazo zitakuwa, na katika kila tuzo lazima kunakuwa na overall winner, yule wa jumla, kunakuwa na wa kwanza na wa pili, ukiachilia ile kubwa kabisa. Lakini kitu kingine ambacho tumefanya, mtakumbuka pia, nafikiri mwaka 2019 Prof, tuliweza kutoa mwongozo. Mwongozo kile kitabu na kitabu ambacho tulishawahi kutoa cha kuweza kuwasaidia. Sijui mnacho hapo, mnipatie. Kuna kitabu ambacho tulisha kutoa. Hicho kitabu kilikuwa kinatoa mwongozo kwa ajili ya wanachama wetu au wanachama au washiriki ambao wanataka kushiriki katika mchakato wa tuzo hii. Kitabu hiki ningewashawishi waajiri wengi zaidi, wale wanachama au wasio wanachama waweze kukisoma, kwa sababu zaidi tu ya kwamba kinatoa mwongozo wa jinsi ya kushiriki, lakini pia kinaelezea vitu vingi sana. Masuala mazima kama unasema employer minimum standards. Huu ni mwongozo mzuri sana kwa waajiri, kwa jinsi ya kushiriki, jinsi ambavyo wanakwenda kushiriki, kwa sababu inatoa maelekezo tofauti tofauti ambayo yanaweza yakawasaidia katika mchakato huu. Tuliona ni muhimu kutoa mwongozo huu ili kuweza kuwasaidia, na lengo ni kutokana na mrejesho ambao tumekuwa tunapata kutoka kwa wanachama wetu. Maswali ni mengi, kwa kutokana na yale maswali tukaona bora tufanye nini, tuweze kutoa huu mwongozo wa kuweza kuwasaidia wanachama. Nafikiri hapo tumepata vizuri. Tuzo hii mwaka huu tunafanya na mshauri mwelekezi Profesa Kundi kupitia kampuni ya Tazi Consult na timu yake. Wataalamu wetu washauri hawa hapo kama ambavyo mnawaona, na tuzo hizi zitatolewa Disemba mwaka 2022 mapema sana. Lakini mchakato una sehemu mbili. Kuna sehemu ya kwanza ambapo sasa kuna kujaza dodoso, kushiriki, ambayo yeye kama mshauri mwelekezi atakuwa analisimamia, lakini sehemu ya pili sasa itakuwa ni kwenda kusimamia na utoaji wa tuzo wenyewe ambao itafanyika huo mwezi Disemba. Na katika kujaza dodoso hili ni vizuri sana tumekaa sana na wanachama, tumepata mrejesho mbalimbali, malalamiko yamekuwa ni mengi, lakini tuwashauri tu kwamba katika kujaza haya madodoso ni vizuri likajazwa na uongozi wa kampuni, kama sio mkurugenzi mkuu basi mkuu wa kitengo cha usimamizi wa rasilimali watu, na dodoso lingine linatakiwa kujazwa na mwajiriwa wa kawaida au mwakilishi wa chama cha wafanyakazi. Na nafikiri tukishamaliza mazungumzo haya, nafikiri ili dodoso litakuwa tayari liko online, si ndivyo? Litakuwa liko online. Kwa hiyo kupitia www.air2022.co.tz wanachama wanaweza wakaanza kulipitia na kulisoma na kulifahamu hii dodoso liko namna gani. Ushiriki uko namna gani? Ushiriki ni bure kabisa, hakuna ada yoyote, ikiwa tu wewe ni mwanachama hai wa Chama cha Waajiri Tanzania. Mwanachama hai ni yupi? Mwanachama hai ni yule ambaye amelipa ada ya wanachama Chama cha Waajiri Tanzania kwa mwaka 2022, wakati bado upo, ndio kwanza tunazindua rasmi leo. Kwa hiyo wale ambao hawajalipa na wanataka kushiriki, ni vyema basi wakalipa ada zao ili waweze kushiriki.